Nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ndani ya hadithi yake, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu ana kima chake katika mujtama na katika mahala ambapo watu wanaishi. Cheo cha mwalimu ndicho cheo cha pekee ambayo mtu anafariki akiwa katika service. Kazi zingine zote itafika wakati mtu atastaafu, lakini kazi ya mwalimu ndiyo kazi ya pekee ambayo mtu anafariki akiwa katika kazi. Japokuwa sisi wanadamu tuna uzoefu wa kuwa imefika wakati mtu anastaafu, mwalimu anastaafu, lakini kwa kweli mwalimu hastaafu. Akiwa katika kazi yuko kazini, na akiwa nyumbani vile vile yuko kazini. Almuradi ni kuwa mwalimu kima chake ni kubwa. Kima cha mwalimu hakina kingine ambacho kinaweza kikafananishwa nayo. Ndiyo mwalimu mkubwa katika hii Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kufariki kwake, mafundisho aliyoyafundisha yanaendelea kufunzwa, yanaendelea kupewa watu taalimu na mafunzo, na ndiyo sababu kazi cha mwalimu hakimaliziki. Chochote ambacho mwalimu atafundisha, kazi hiyo itaendelea ila an yaritha Allahu al-ardha, mpaka wakati ambapo Mwenyezi Mungu ataurithi hii ulimwengu. Kongole, heko kwa walimu, kazi mnayoyafanya, pamoja na kuwa watu hawatatambua, lakini ni kazi ambayo anautambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukitafuta walio bora katika kwetu, tukitafuta walio wema katika mujtamaa yetu, hatuwezi tukapata ila tunarudi kwa mwalimu wa walimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatuambia khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, kuwa mbora wenu aliye na utukufu na heshima miongoni mwenu, man ni yule mtu ambaye taallama alqur'ana, akajifunza Qur'ani, wa allamahu, na kisha akaifunza. Kufungua Qur'ani peke yake hivi na kutizama, hiyo ni ibada ambayo sisi leo hii hatuna wakati tena na hii Qur'an. Sisi leo hii hatuna nafasi tena na hii Qur'an. Sote tunaelewa kuwa ulimwengu wakati huu Unaadhimisha kombe la dunia. Tuko tayari kukaa dakika 90 kuangalia kombe hiyo, mchezo wa mpira kuanzia dakika 1 hadi dakika 90, na huenda ikaongezwa dakika 5 5. Kwa hivyo ikiongezwa dakika 5 5 itakuwa ni dakika 10. Dakika 10 ongeza katika dakika 90 inakuwa ni dakika ngapi? 100. Tuko tayari kukaa chini kwa dakika 100 kuangalia mpira, lakini Qur'ani ya Mwenyezi Mungu hatuwezi tukakaa chini kuisoma hata kwa dakika 5. Hebu tuangalie Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, mathalan juzu moja mtu anachukua dakika ngapi? Dakika 30, nusu saa. Kwa hiyo dakika 90 ama kwa dakika 100 tayari mtu atakuwa amesoma juzu ngapi? Juzu 3. Na Mtume salawatullahi alayhi wasallam anasema atakayesoma herufi moja katika ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anamlipa mara 10. Herufi moja peke yake. Na Mtume anasema, hasemi kuwa alif lam mim ni herufi moja, bali anasema alif ni herufi, lam ni herufi na mim ni herufi. Kwa hivyo mtu akisoma alif lam mim atakuwa amesoma, amepata thawabu ngapi? 30. Sasa mwalimu kima chake, hadhi yake ni kubwa zaidi katika mujtama, lakini alal asaf mujtamaa wetu sio mujtama wa kuwaheshimu walimu, sio mujtama wa kuonea walimu huruma, sio mujtama ya kuweza kuishughulikia hali ya walimu, bali ni mujtama ambao wanao uzoefu wa kuwadhalilisha walimu, wanao uzoefu wa kuwafanyia walimu istihzai, wanao uzoefu wa kutowapa walimu heshima yao. Ndiyo, walimu ni wanadamu. Kuna wengine wanaokosa, kuna wengine wanaokosa wanakwenda nje, lakini isiwe sababu ya walimu wote kujumlishwa katika hali hiyo. Kwa hivyo hakuna cha kusema imma illa Mwalimu Maalim Hussein Juma, Allahumma ighfir lahu warhamhu, yeye umri wake mzima amefanya bidii na hii umma, na kila walimu waliotangulia katika hii umma, katika hii mujtama wamefanya bidii vile vile, lakini tuone namna wanavyomalizika. Nikisema hivyo, vijana wa karni hii hakuna atakayesema hakupitia mkononi mwa Mwalimu Hussein. Hata wacha wale watu wa hii karni, wale ambao walikuwa katika miaka ya sitinat, 1960s, 70s, wote wamepitia katika mkono wa Mwalimu Hussein. Mwalimu Hussein kazi ambayo amefanya ni kazi kubwa kwa hii umma hii. Mwalimu ambaye kama ni mimi na wewe tukiwa wagonjwa tunakataa kwenda kazini, lakini yeye daiman yuko kazini. Mbali na madarasa yuko msikitini anasalisha watu. Je, tunaweza amali hii? Nikamuuliza, nikamwambia ustadhi, kwa nini unajitaabisha na wewe ni mgonjwa? Wallahi, majibu aliyonipa Ustadh Muhammad Umar alikuwa karibu, akasema hii ni amana ambayo ni tumeachiwa sisi na Sheikh Mahmud. Sheikh Mahmud amesema kuwa hata ukiwa mgonjwa namna gani, Wewe njoo mahala hii, njoo mahala hapa, umri wako umalizike hapa. Na Maalim Hussein amethibitisha maneno hayo kuwa umri wake umemalizika katika madrasa, umri wake umemalizika katika service ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliokuwa naye juzi wanajua ni nini waliongea naye. Mimi niliongea naye binafsi siku ya Jumanne iliyopita, niliongea naye. Kulikuwa na janaza msikitini pale Makina, nikakutana naye tukaongea naye, na daiman anaongea juu ya umri umalizike mahala hapa, umri umalizike mahala hapa, umri umalizike mahala hapa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesikia dua yake na umri wake umemalizika wapi? Msikitini. Ikiwa kuna mtu anasoma Qur'an wasifu wa Mwalimu Hussein, sifikirii kama kuna kijana anamshinda katika kusoma Qur'an. Misikiti hii ya Kibera yote ni shahidi. Anaanza Lomle asubuhi, anaingia anaswali rakaa mbili, anasoma juzu moja, anatoka anakuja hapa Salama, anaingia anaswali rakaa mbili, anasoma juzu moja, anatoka anakuja Toi, anaingia anaswali rakaa mbili, anasoma juzu moja, anakwenda Adams pale, dhuhuri inampata pale, anaswali dhuhuri. Baada ya dhuhuri anasoma juzu moja. Hizo ni juzu ngapi? Juzu nne. Jazakallah khair. Akitoka Adams anakuja Makina, anaswali rakaa mbili, anasoma juzu moja, asri inafika, anaingia madrasa, anafundisha watoto. Hizi misikiti hizi zote ni shahidi wa Maalim Hussein. Ni siri ambayo hamkujua, lakini imebidi leo isemwe, fadhila ya kusomesha Qur'an na fadhila ya kusoma Qur'an. Maulama wengine wanasema kufungua Qur'an tu peke yake hivi na kuangalia, hiyo ni ibada. Wangapi wetu ambao tunafanya hivyo? Ama tunangoja siku ifike tufe tusomewe Qur'an? Haitotusaidia. Ina maana kwa siku moja Maalim Hussein anasoma zaidi ya juzu 5, ama sivyo? Si ndio hivyo? Ina maana kwa siku moja anafanya nini? Anasoma juzu 5, kwa wiki anahitimisha Qur'an. Sasa mimi na wewe tujiulize, mwisho tulifungua Qur'ani lini? Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, inna akramakum inda Allahi atqakum. Mtume anasema kuwa bora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani na akafunza wenzie. Na Mwenyezi Mungu anasema hakika bila shaka mheshimiwa wenu mtukufu wenu ni yule anayemcha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wanafunzi wa Mwalimu Hussein ni wengi, na sijui tutamfanyia Mwalimu Hussein nini, kwa sababu ina endis tarbia tajawodina zole izza baada kalaso mutu, lakini kano fi hai nagi dharau malima tenna sawasawa malima ta dini sawasawa malima ta dunia. Malim tenna kebir Ibrahim Ambar fin anas kam mualim ina kulu ini azol yoyote alagara Kibra Primary School, wagara Park Road Primary School, wagara Riverbank Primary School, illa wafutu fi ida ta Malim Ibrahim. Hishma tona godi no zagul malim.
Wakan fi malasaya to gi nadi Napoleon. Anas al agara wakti da de arf. Napoleon de alhamdulillah kutina kun binadumia. Yala yomin de gi dugu daktari. Napoleon chapa ita mara kam? Nare ta munu? Gore. Napoleon chapa ita mara kam? Nare ta munu? Aina kum anas al Napoleon chapa kulu nare kun binadumia. Alhamdulillah. Lakini anas al ma chapa nare kulu kun shunu? Haramia. You spare the rod, spoil the child. Wallahi maf jaza tani malim ta bilogo illa Rabbana ya bi lipa ita. Lakin kan ta kutu bal Nubi ke wedi ne ita jaza, Nubi ke lipa ita kuwala. Ainkum almarhum Ubaid Kafe. Malim Ibrahim ya ra murugu fi Kibera Primary. Uwo kan fina 1968 uwo mutu. Malim Ibrahim Amba dakhalna. Baad uwo Sheikh Mahmud. Na so shunu na Sheikh? Na baki, na bi kutu guwala wadim fi ras to. Sheikh kelem, Sheikh kelem, Sheikh kelem, Sheikh kelem. De haja al na baki mo. Morom, Malim Rama. Na so shunu no uwo? Marhum Alamin Kafe. Na so shunu no? Marhum Malim Ali Shaban. Na so shunu no? Taja malima de kulu. Mwisho nare, Malim Hussein kaman gi rua. Asanti zaid kebir na bi so shunu no? Maf asanti tani al na bi so illa ke na arja na Rabbana. Bas ande ya kan kauli ta malima de kulu. Kauli ta malima de kulu shunu? Ke na arja so shunu? Ke na arja na Rabbana. Min malim kebir, Nebi salawatullahi alaihi wasallam. Laman malima ta wakti ta asede, mon kulu gi kelem na anas ke so shunu? Ke arja wen? Ke na arja na Rabbana. Wa ila Allahil masir. Wa ila Allahil masir. Wa ila Allahil masir. Malima gi nongus fi jo umma. Hasa hasa malima ta dunia na mendis sagol umma. Umujtama kan mendis malima, wallahi de aibu kebir, u huzuni kebir fi ustina. Malima ta dini fi, alhamdulillah, lakin kaman yala tenna ke shilu kazi ta kun malima. Ke na aina, ma ina kulu bikun daktara, ma ina kulu bikun engineers, ma ina kulu bikun lawyers. Ya jamaa, kazi ta malim kazi muhimu fi ras dunia de. Kan na ma bi thamin kazi wede, wallahi fi anas bara gi thamin malima tenna futina siyadum. Fi anas bara gi thamin malima tenna futina siyadum. Asa dukum Malim Ibrahim Amba. Nubi na ma gi thamin uwo fi Kibra ini. Lakin ruwa bara na. Ruwa bara. Ya ta barfu, kan fi anas gi thamin uwo. Kan fi anas al arfu munu. Malim Hussein na gen mo dunia sana. Ma fi zol arfu thaman ta Malim Hussein. Lakin min nare kan kalas na dofun Malim Hussein, wallahi, thumma wallahi, thumma wallahi, yena barfu thaman ta Malim Hussein. Azol al gabidu gi kutu alif fi ras ta nerku taki. Azol al gabidu alim nerku taki tauhid, kede uwo arfu Rabbana ya munu. Azol al gi kutu Quran fi lisan ta nerku taki, lisan ta nerku tai fi lisan ta yala tenna.
Wallahi nare min ba'da al-asri yena barfu thaman ta Malim Hussein. Kana gwala yombo fen, yombo ya jirani to. Uwo gi zenu, uwo gi asma kalam al Malim Hussein gi alim yala fi madrasa. Yala de fi wadin gi gulu nena fi class, lakin Malim Hussein ma gi fataran. Yala de mo wadin dugag mo ma arfu hifadhi nafsi tomon, lakin Malim Hussein gi so kazi de. Fi azol ata wai fi ustina gi lipo? Fi azol ata wai fi ustina gi lipo wo? Wallahi ma fi. U kan kalas azol jitolelea so fi kazi ta umma de, so kazi de lillah. Ma tafikiri fi Nubi wai bija arfa daraja taki fo. Kazi yoyote al azol gi so na umma de, torof ta umma de, so li ajli llah. Kutu nia an gi so de li ajli ta Rabbana, bas al mon de binadumia, saba Rabbana bija sadana. An kan fi mo uwezo fulani ana gi so na anas de haja fulani. Lakin wallahi ma tatarajia wai min anas ta umma de kede ja arfa ida taki fok, o kutu ida taki fok. Taki faham badu? Sawa? Sawa sawa, nas tena al fi siyasa. Kan ta gi so siyasa sabab ta umma de, so li ajli llah. Anas al gi alim, kan ta gi alim fi umma de, alim li ajli llah. Kan ta gi so kazi ta daktari, ta gi so li ajli llah. Kazi man kazi yoyote al azol gi so fi jo umma de, kutu nia ta shunu?
Ibada.
Li ajli llah. Ta bi logo thawab taki min fi dunia laman saba akhira. Lakin kan sabab ta umma tena tazu kede umon kutu ita bakan, wallahi nesitu. So kefen? So kefen? So nesitu kalama ta umma de. So kalam taki na umma li ajli llah. Basan saba Rabbana bura sadita. Maf zaid al ana bikelem illa na kul aruf Malim Hussein. Huwa zol rahim, down to the earth. Uwo ma gi darau azol. Uwo ma gi wonus batal ta azol. Hasa hasa vijana ya bi kosa zaidi. Wele ya bi kosa Malim Hussein zaidi. Vijana mtamkosa sana Mwalimu Hussein. Alikuwa rafiki ya kila kijana. Morio. Si anawaita hivyo vijana? Sasa mtakosa Morio. Morio tayari ameenda mbele ya haki, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna cha kumfanyia kubwa zaidi kwa mwalimu wetu ila tumuombee dua. Na ndio maana nawaomba tuswali Juma, baada ya Juma sote tuswali salatul janaza, tusibaki nje. Hii tu ndio zawadi kubwa ambayo imebaki tutampatia mwalimu wetu. Tunaelewana? Tuingie msikitini, tushike udhu, tuswali Juma, na baada ya Juma tufanye nini? Tuswali salatul janaza pamoja na mwalimu na twende tumzike. Hii tu ndio zawadi kubwa ambayo tutamfanyia. Kwa niaba ya walimu, tunawatolelea shukurani walimu na familia. Kwa niaba ya walimu na familia, tunawatolea shukurani kuja kulia pamoja na sisi na kutupatia pole. Cha kuombwa ni kuwa Mwalimu Hussein katika maisha yake alikuwa ni rafiki ya watu wengi. Pengine kuna mtu Mwalimu Hussein alichukua amana kutoka kwake. Pengine kuna mtu Mwalimu Hussein alichukua amana kutoka kwake. Tunawaomba kama walimu na familia, tafadhali usione ugumu wa kuja kusema kuwa unamdai Mwalimu Hussein kitu fulani. Sawa?
Deni ni kitu muhimu. Deni pamoja na kuwa tunaona ni kitu kidogo, lakini ni kizuizi kikubwa cha kumzuia mtu kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kusamehe, iliyo bora zaidi ni mtu asamehe akiwa hai. Kwa hivyo tunawaomba ya jamaa, ikiwa kuna mtu yeyote ambaye anamdai Maalim Hussein, aje kwa familia au kwa walimu awaambie, mimi namdai Mwalimu Hussein kitu kadha wa kadha wa kadha, na insha Allah tutawarudishia. Kena magen matabia tegen maden tanas kena arja den haja muhimu waza ina rujali ini milan tena ini gida mahari sei musu ina milani ni gida ina mahari anas kam kalalipa mon kalas mahari tomon de maden jamaa de maden manasku de tasil gida ina basan kankan ma tasil na bonus, lakin de den fize kan tafi mahari tamara taki nare ro arja ro lipa mahari de den kebir kaman milan tena gi mutu na guromo uharim de alhamdulillah mon gaskut mon magi kelem tarfu gel batago ni sunu min juwa tawle dumo kalas yala saba ala ashara den lisa hata yala den de shilling miten bara utaga kulmogo kata pesa kam fi yom ha den gikun sabab gabus nazol janna. Na ikiwa Mwalimu Hussein vile vile anadai mtu, tafadhali tunakuomba usiseme sasa Mwalimu Hussein ameshakufa, Morio ameshakwenda na deni yake vile vile imefanya nini? Imeenda. Hapana, hiyo deni tafadhali ulete. Sijui tunafahamiana, tunasikizana? Na wazazi ambao vile vile Mwalimu Hussein alikuwa akiwafunza watoto wenu, ikiwa ukuwa umelipa fees hata kama ni miezi 3, nenda ulipe, kwa sababu hiyo ni deni unadaiwa. Sijui tunasikizana, tunaelewana? Deni ni deni, haijalishi deni ni aina gani. Kwa hivyo tunawarudishia shukrani, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri katika maisha yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahafifishie mahitaji zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie kila milango ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape wasiokuwa na kazi awape kazi. Wasioolewa Mwenyezi Mungu awajalie waume wazuri wenye kuwaonea huruma na kuwaoa. Wasiooa Mwenyezi Mungu awape wanawake wazuri ambao watawahifadhi. Na mwisho tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe janna sisi sote inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. آمين. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. آمين. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. آمين. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه. وإن كان مسيئا فتجاوز سيئاته. اللهم جازيه بالحسنات إحسانا. اللهم جازيه بالحسنات إحسانا. اللهم جازيه بالحسنات إحسانا. وبالسيئات عفوا وغفرانا. وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم يمن كتابه. اللهم يمن كتابه. ويسر حسابه. ويسر حسابه. اللهم يمن كتابه ويسر حسابه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم وسع له في قبره مد بصره. اللهم وسع له في قبره مد بصره. اللهم اتيه كتابه بيمينه. اللهم اتيه كتابه بيمينه حتى تبعثه إلى جنة الفردوس يا رب العالمين. اللهم بدل له دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وجيرانا خيرا من جيرانه. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد، ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Magunta bata manda taram simu tan.